Kuisikia, kupambanua, lakini pia kuitii sauti ya Roho Mtakatifu. Hii ndiyo sehemu ya pili. Kwenye sehemu ya kwanza nimekuwa nikifanya introduction, lakini hii sehemu ya pili nataka nieleze njia tofauti tofauti ambazo Roho Mtakatifu anawaongelesha watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu kwenye hii dunia huwa anaongeleshangwa na Mungu, akuwe ameokoka ama hajaokoka. Ndio maana Mungu anasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, alikupenda ukiwa umeokoka ama hujaokoka. Ndio maana ameweka njia tofauti ambazo anaweza akamuongelesha mtu ameokoka, lakini pia mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nianze na njia ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu huwa anaitumia sana katika kuwaongelesha watu, na haswa ni watu ambao hawajaokoka. Njia ya kwanza ni njia ya ndoto. Ndoto ni nini? Ndoto ni kuona ukitumia macho yako ya kiroho wakati ule umelala, wakati ule mwili wako umelala. Maana roho ya mtu huwa hailali. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba hata sinzia na wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Ujue Mungu ni roho na ndiye Mungu anaongelewa pale. Kwa hivyo Mungu akiwa roho huwa alali na huwa asinzii. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna kulala, hakuna distance, hakuna masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu huwa halali. Sasa wewe roho yako imeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo roho ya mtu huwa ilali. Wakati ule unaposema naenda kitandani kulala, mwili wako ndio unalala, lakini roho yako inabakia pale pale. Moyo wako uko pale pale, haujalala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utashangaa kwamba unaona uko kitandani lakini unakimbizwa mbio na nyoka, unakimbizwa mbio na mnyama fulani, lakini uko pale kitandani umelala. Ina maana kwamba kinachokimbizwa ni roho yako, your spirit, your inner man, yule mtu wa ndani ndio huwa anakimbizangwa. Kwa hivyo ndoto ni kule kuona ukiwa umelala, kuona ukitumia roho yako wakati ule umelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu cha Ayubu mlango wa 33 na mstari wa 14, maandiko yanaongelea kuhusiana na ndoto pale. Nasema ya kwamba katika ndoto, katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito umjiliapo mtu, Mungu huyafunua masikio ya mtu ili akapate kumtia ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo njia ya ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huwa anaitumia sana, na ni kwa mtu yeyote ameokoka ama hajaokoka ili kumuongelesha. Nasema mtu ambaye hajaokoka kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa na waganga na wachawi na wasihiri kwenye utawala wake. Alikuwa ndio anawasikiliza. Ina maana hakuwa ameokoka. Hakuwa anamjua huyu Mungu wa Israeli. Lakini unashangaa kwamba anatokewa na Mungu katika ndoto. Mungu anaanza kumuonyesha mambo ambayo yatatokea baada ya kuwa ufalme wake umeisha. Unashangaa. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Laban. Laban alikuwa ni Mshami. Alikuwa ni mtu hajaokoka. Alikuwa na miungu yake ambaye alikuwa ameimiliki. Ndio maana wakati ule Yakobo alipomkimbia, alikimbia akamwambia kwamba mimi naifuata miungu yangu. Maana alikuwa na miungu yake ambayo alikuwa anaitumia katika utendakazi. Alikuwa ni mtu hajaokoka. Lakini wakati ule ambapo alipokuwa anamfuata Yakobo ili achukue mali zake na achukue watoto wake, maandiko anasema ya kwamba Mungu akamtokea katika ndoto. Alipomtokea katika ndoto akamwambia usimfanyie Yakobo neno lolote la heri ama la shari. Ina maana alimtokea kwenye ndoto lakini hakuwa ameokoka. Kuna mtu mwingine kwenye Biblia ambaye bado hakuwa ameokoka, anaitwa Abimeleki. Abimeleki ni yule ambaye aliamua kuchukua mke wa Ibrahimu ili amfanye kuwa mke wake. Lakini maandiko yanasema alitokewa na Mungu katika ndoto usiku. Akaambiwa huyu ni mke wa mtu, usimguze. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukimguza utakuwa mfu. Hawa ni watu ambao hawajaokoka, lakini Mungu bado anawaongelesha, lakini kupitia kwa ndoto. Kwa hivyo ina maana siku ya leo Mungu anaweza akakuongelesha kupitia kwa ndoto. Kile ambacho nataka ujue ni kwamba kila mtu kuna ile namna, kuna ile njia ambayo Mungu ameichagua ili akuwa na kuongelesha nayo. Kuna njia kama 10 ambazo nitazitaja hapa, ama ikitokea hata zaidi ya 10 ambazo nitazitaja mahali hapa ambazo utajiangalia ujiexamine maisha yako kwamba Mungu amekuwa akikuongelesha kwa njia gani.
Maana inawezekana ile njia ambayo mwenzako anamuongeleshanga, Mungu anamuongeleshanga nayo ni tofauti na ile njia ambayo wewe mwenyewe Mungu atakuongelesha nayo. Kwa hivyo njia ya kwanza nimesema ni kupitia kwa ndoto, na ndoto anaweza akaota mtu aliyokoka na mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kile kitabu cha Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 28, maandiko anasema ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, waume wenu wake, watoto wenu waume kwa wake watatabiri, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni njia ambayo imetumika sasa kwa mtu ambaye ameokoka, amepokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Kwa hivyo unapopokea Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu anaweza akaamua sasa akuwa na kuongelesha kupitia kwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kama umewahi kuongeleshwa kupitia kwa ndoto, either umeokoka ama hujaokoka, unafaa hiyo ndoto isichukulie kama ni ya kawaida, maana Mungu huwa anaongea kupitia kwa ndoto. Ingawaje shetani naye analeteanga watu ndoto, lakini Mungu naye analetea watu ndoto. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Yusufu. Yusufu jina lingine alikuwa anaitwa muota ndoto, kwa sababu alikuwa na kipawa cha uonaji na alikuwa anaona kupitia kwa ndoto, alikuwa anazungumziwa na Mungu kupitia kwa ndoto. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Solomoni. Solomon baada ya kuwa ameenda Gibeoni akatoa sadaka kubwa sana. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamtokea kwenye ndoto, akamuuliza ungependa nikufanyie nini? Maana ile sadaka aliyotoa ilikuwa ni sadaka kubwa. Mungu akamtokea akamuuliza, akamwambia taja jambo lolote ambalo ungependa nikufanyie na mimi nitakufanyia. Solomoni akamwambia mimi nataka hekima ya kuamua watu wangu. Ile hekima ambayo Solomoni alikuwa nayo ya uongozi, maandiko anasema hapajawahi kutokea mfalme mwingine kama Suleiman. Hiyo hekima aliipata kutokana na ndoto. Kwa hivyo kupuuza ndoto ni mojawapo ya njia mojawapo ya kukosa vitu vya rohoni. Maana najua kuna watu leo hii Mungu anatumia ndoto ili kuwaongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna watu wengi kama Yusufu yule ambaye alikuwa amemuoa Mariamu ambaye alimzaa Yesu, alikuwa anatokewa kwa mara nyingi kupitia kwa ndoto. Kwa hivyo ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia ili kuzungumza na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niende kwenye namna ya pili ama njia ya pili ambayo Roho Mtakatifu atakuongelesha. Njia ya pili ni njia ya maono. Maono ni nini? Maono ni kule kuona ukitumia macho yako ya rohoni, wakati ule ambapo haujalala, umekaa hivi, lakini unaanza kuona vitu ambazo zimepita ufahamu wako, zimepita nguvu zako, vitu ambazo zile vitu kwa macho haya ya kawaida hauwezi ukaviona, lakini unaanza kuona tu ukiwa haujalala, haujachukuliwa na usingizi. Au ndio hiyo ndio maana ya maono. Na kuna watu ambao Mungu anatumia hiyo njia ili kuonyesha vitu tofauti. Ndio maana utashangaa unatembea na mtu, yule mtu anaanza kuona vitu ambazo wewe mwenyewe huwezi ukaziona. Mko wawili, yeye mwenyewe ana uwezo wa kuona, lakini unashangaa kwamba wewe mwenyewe hauwezi ukaona. Ina maana kwamba huyu mtu Mungu anamtumia kwa njia ya kumwonyesha maono. Na ndio maana nimesoma kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 28, ambapo nimesoma nikasema ya kwamba tena itakuwa katika siku hiyo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Maandiko anasema vijana wenu waume kwa wake watatabiri. Baada ya kuwa Roho Mtakatifu ameshuka sasa, vijana wataanza kutabiri. Maandiko anasema ya kwamba watoto wenu, vijana wenu wataona maono, lakini pia wazee wataota ndoto. Sio jambo la kushangaza kuona kijana akiwa anaona maono, akiona vitu ambazo wewe mwenyewe mnatembea na yeye na wewe mwenyewe huwezi ukaviona. Sio jambo la kushangaza, maana njia mojawapo ambayo Mungu anaitumianga ni pale ambapo Roho Mtakatifu atakujaa kwa wingi ndani yako, anakupea kipawa, anakupea karama ya unabii ndani yako.
Nataka tufike pale kwenye sehemu ambayo inafuata, nitafundisha na zaidi. Bariki.